Kwa simu toka London, tuko sehemu ya tatu ya mazungumzo kuhusiana na kilimo cha GMO ambacho kimeanza kuingia Tanzania na nchi nyingi za Kiafrika. Kuna nchi ambazo hazikukubaliana na kilimo hicho kama Zambia. Mtaalamu wetu Harid Mkali ambaye ni mwandishi mkazi London anataka kuongea kuhusu, atatueleza kuhusu namna jambo hili lilivyo huko Uingereza au Ulaya kwa jumla, au wenzetu ambao wanafanya nini kuhusiana na jambo hilo. Bwana Mkali, tumesikia kwamba hapa wazungu wao wameshajua madhara yake na kuna makampuni ya biashara ambayo yanatengeneza vyakula ambavyo sio GMO. Na hebu tufafanulie kidogo kuhusu hapo tulipofikia hapo kuhusu hilo.
Ndio bwana. Hawa wenzetu huku kama ulivyosema kwamba wanafahamu madhara ya hiki kilimo na kuna kampeni za kupiga vita hiki kilimo, na matokeo ni kwamba wanalazimika, wale watu wachache ambao wanalima hayo nani, wamelazimika kuweka lebo
Yaani vyakula vinaandikwa.
kwamba vyakula vinaandikwa. Kama ni hindi linasemwa hili hindi la GMO. Kama ni mhogo unasema huu mhogo wa GMO. Au kama imetengenezwa tuseme biskuti, kule utaelezea kwamba katika vile vitu ambavyo vimetumika kunakuwa na zao la GMO ndani. Sasa mtu unakuwa na hiari. Waswahili wanasema kusuka au kunyoa.
Ndio.
Lakini sasa sehemu zingine uhuru huo haupo, kwa sababu kuweka hizo nembo hizo za kusema kwamba hii ni hii hairuhusiwi, kama ilivyo Marekani.
Kama wapi? Marekani hawafanyi.
Hawafanyi hivyo. Na juhudi zote 93% za Wamarekani wanataka kufanya huo mfumo wa kuweka lebo. Lakini wale watu ambao wanapitisha sheria za kufanya hivyo wapo mifukoni mwa makampuni ya biotech. Kwa hiyo kwenye bunge haipiti. Hilo ndio tatizo kwa upande wa Marekani.
Na kwa mambo ya nembo. Je, kuna madhara ambayo wanazungumzia pia, si ndio? Kuna madhara wanazungumzia, wameona madhara yake huko Ulaya, si ndio?
Huku madhara yake wameyaona, magonjwa ya kila aina, madhara ya sijui Kiswahili chake watasema nini, tutasemaje, sperm count zimeshuka, yani mbegu za uume zile zimeshuka kati ya mwaka 1970 mpaka hivi sasa, huko kushuka kumekuwa ni kati ya 49% na 50%.
Zile mbegu za uume katika miaka 50
Sasa hiyo kilimo chenyewe hakikuwa kimeenea namna hiyo. Sasa kitakapoenea je,
wanaume toka wazae.
tunaweza kukuta tumejikomesha wenyewe.
Kwa tunashangaa wanaume, mtu anaoa lakini hapati watoto.
Ndio watoto hawapati kwa sababu ya vyakula wanavyokula. Na tutakuwa sasa kama ndio hivyo tunapata, yani tutakuwa tunalima sisi wenyewe au tunaagiza vyakula ambavyo vinafanya sisi wanaume sio kwamba uwezo ukafanya tendo la ndoa. Unaweza kufanya tendo la ndoa kama kawaida, lakini huwezi kuzaa. Ndio tatizo.
Kwa moja ya madhara ni hayo katika mbegu za kizazi. Je, wanawake pia wanaathirika
Wanawake wanaathirika hasa ukishachukua hiki kitu kinaitwa episide gene. Episide gene ni jini ambayo au kinasaba ambacho kama kimewekwa kwenye hindi, mtu yoyote akila lile hindi, liwe la kuchoma au unga umetengenezwa ugali, uji, nini, akishakula tu mwili wake unatengeneza antibodies ambazo zinaua manii zake mwenyewe, shahawa zake zinauawa zile mbegu.
zile mbegu?
Hali kadhalika mwanamke akila lile hindi lenye hiyo episide gene, shahawa zote zitakazoingia mwilini mwake zinashambuliwa na antibodies ambazo zinaundwa na mwili wake mwenyewe.
Sasa hii inasababisha watu na huo mfumo, hilo tatizo haliwezi kurekebishwa. Hakuna tiba hivi sasa. Ni tofauti na kutumia vidonge ambavyo mtu ukiamua kuzaa unaacha kutumia vile vidonge unazaa kama kawaida, lakini hiyo hamna.
Na huku Uzunguni ndio maana wanafanya sana, wanauza vyakula, mafuta ya kujipaka, mafuta ya kupikia, vitu vingi sana ambavyo sio GMO. Ndio sababu, moja ya sababu hizo, ndio.
Moja ya sababu ndiyo hiyo. Sasa sisi kule Afrika mara nyingi hayo hatuna habari nayo, na hayo mambo ya kulebu wala hayajadiliwi. Maana yake ni kwamba tutakapoanza watu watakuwa wamelazimika kula, hawana hiari, hawana hiari.
Angalau hapa kuna makampuni yanatengeneza vyakula ambavyo si vya GMO.
Vipo.
Na maduka makubwa.
Na kule nyumbani yatakuwa hayo makampuni hayapo, na sehemu nyingi ya Afrika hayo yatakuwa hayapo.
Kwanza kwa vile kuna uelewa, kuna vuguvugu hapa, watu wanapinga sana mambo yao katika sekta zote za jamii, si ndio?
Kuna kampeni kubwa tu zinafanyika. Sasa sisi sijui kama hizo kampeni zipo au zitaanza, hiyo ndo hatuna uhakika. Lakini ukweli ni kwamba hiki kilimo hakitufai, kina kila aina ya madhara. Sasa kwa nini tunaendelea kuwa nacho? Hilo ndio swali ambalo wewe na mimi inabidi kila mmoja wetu ajiulize.
Asante sana Bwana Mkali. Tuendelea na mazungumzo.
Asante.
Karibu sana. Kiswahili oye.
Kiswahili oye.
Watu wakitaka kuwasiliana na wewe, makala zako unasema wasome katika upige simu, si ndio? Wanaweza kupiga simu.
Wanaweza kunipigia simu kwenye namba hii hapa.
Nataka kujua zaidi swala hili. Okay, umeliandika sana miaka mingi, muda mrefu.
Muda mrefu na naendelea.
Ndio. Asanteni sana. Basi kwa simu toka London, sikuwa.